Hospitali ya Tawakal kwa kushirikiana na hospitali ya Mnazi Mmoja imeendesha zoezi la uchunguzi wa maradhi ya saratani ya shingo ya kizazi pamoja na matiti kwa wanawake ili kuona kwamba wanawake wangapi wanagundua katika zoezi hili na waweze kupata matibabu.
Tatizo la saratani ni kubwa duniani ikiwemo Zanzibar. Inakadiriwa kuwa wastani wa watu milioni 18.1 wanagunduliwa na saratani. Kati yao watu milioni 9.6 hufariki kila mwaka. Jamani, idadi hii ni kubwa. Ongezeko hili ni kubwa na husababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo kasi ya ongezeko la watu duniani, kuongezeka kwa umri wa kuishi na pia uhusiano mkubwa uliopo baina ya saratani na maendeleo ya kiuchumi na kiutamaduni ambayo imesababishwa na kubadilika kwa mifumo ya maisha.
Ataanza kwenye kwapa, atashuka zake chini na vidole vyake ili kuweza kuliona ziwa kama kuna kitu chochote ambacho kiko tofauti, kwamba kuna kauvimbe au kama kagololi kagumu kagumu. Kwa hiyo atazunguka yeye mwenyewe, atajiangalia na chuchu yake, ataona kwamba hakuna kitu, hakuna shida. Atabadilisha na kuweka mkono wake mwingine juu na kufanya vile vile. Hii ni kila siku, ijirudie kila mwezi. Ni vizuri kujichunguza wewe mwenyewe, unaweza ukajigundua mapema.
Ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi pamoja na matiti visiwani Zanzibar, ugonjwa ambao umekuwa ukiongezeka siku hadi siku, hali ambayo imekuwa ikileta hofu, na ndio maana serikali kwa kushirikiana na hospitali mbalimbali hapa nchini imekuwa ikisha jitihada za kuhakikisha wanachunguza na kuweza kuwagundua wagonjwa wapya na waweze kupata matibabu. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.